Kwa hiyo
Okay, ligi mpaka sasa hivi mechi takriban 5 zimecheza kila timu.
mm,
Lakini msimu huu naona kadi nyekundu ni nyingi sana.
eh,
Ukiangalia mfano mechi za Simba ambayo haina red card, nafikiri ni ile ya Biashara tu uliocheza kule Karume.
mm,
Lakini ya Dodoma ilikuwa na red card.
mm,
Ikaja nyingine na Coast na Police ilikuwa ina red card.
Na Polisi. Na Coast na Namungo.
Na Coast ikawa ina red card. Na Namungo jana ina red card. Hii inaashiria nini?
Si matukio, yani kwanza nafikiri kuna waamuzi wako makini.
Waamuzi wako makini
Mimi sijaona red card ambayo imetoka akustahili mtu kupewa.
kwa hizi tulizozishuhudia, lakini maana zingine tujaziona za mechi nyingine.
Na huwa mara nyingi kwa sababu nilikuwa naangalia watu wasema Simba kwenye mechi 5 sio amepata sio penalti 2 si ndio? Na Biashara alipata penalti akakosa,
Penalti na akakosa, yes, na nyingine na Polisi.
na Polisi sawa, alafu kuna kadi nyekundu
Kwa kadi nyekundu kwenye mechi 4.
kwenye mechi 4. Kwa hiyo point hapa ni nini? Point ni kwamba walistahili kupata wakustahili. Mimi ukiniambia eti wamepata penalti hata ingekuwa 10 kama wali deserve, sawa, it's okay.
yeah,
Watu wamekufanya makosa, kwa mfano kama ile kadi ya jana ile ya Brazil, red card utalaumu?
ya Abdulaziz.
Huwezi kulaumu. Kwa hiyo mimi nafikiri waamuzi wanawafundisha na wenyewe wameelewa yale masomo yetu ambayo huwa tunazungumza.
Mm,
Hasa wewe, mimi nikupongeze wewe Kiemba, kwa sababu mara nyingi umetupa ushuhuda hapa.
mm,
Wewe umecheza ligi ya ndani, mnakwenda kucheza mashindano ya kimataifa nje, mnakula umeme, si ndio?
yeah. Eh,
Makosa yale hapa yanaachwa
Makosa huko yanaachwa,
eh, unaondoka
kimataifa, unaadhibiwa.
unaadhibiwa, alafu unaonekana umefanya nini?
umeonewa, kirudi huku unasema tumeonewa, yani mapema tu red card.
Umeonewa. Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo mimi nafikiri waamuzi wamebaki kwenye kutafsiri vizuri sheria.